Kile alichonipa Mungu basi kamwe siwezi kukiacha ndani ya moyo wangu nikafa nacho. Nami ninakupa wewe ambaye utakwenda kukitumia na iwe sadaka yangu pale utapokuwa umepona au umempa mtu amepona. Najua watu wengi wanateseka na maradhi, watu wengi wanahangaika na maradhi, lakini mimi leo nimekuja kukupa ushuhuda wa kuweza kutibu matatizo yako au magonjwa yako. Ungana nami Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizard, niite Bwicho Wagi, niite Kapilima Spiritual. Ni follow Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbwicho Wagi dawa za asili. Lakini TikTok nitafute Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu, jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Na leo nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kuutumia mti huu wa mnyonyo katika tiba, lakini kubwa zaidi kwamba wale mnaohangaika na UTI, unakunywa dawa, unachoma masindano, lakini UTI mara kwa mara inakurudia, basi dawa hii itakwenda kukusaidia na kwenda kuondoa kabisa UTI. Chukua majani yaoshe vizuri, weka katika sufuria, weka sukari, chemsha, uwe unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa wiki mbili mpaka wiki moja au wiki mbili, basi ingia UTI yako itakuwa imekwenda kuisha kabisa. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya majipu majipu mara kwa mara, mtoto anasumbuka na majipu mara kwa mara, basi mchemshie mizizi ya mnyonyo awe anakunywa asubuhi na jioni, basi inshallah atakwenda kutibika vizuri kabisa. Lakini mtu mwenye minyoo, ukichemsha hii mizizi ya mnyonyo, basi anakwenda kutibika na anakuwa safi kabisa. Lakini ukachukua mizizi ya mnyonyo, mizizi ya mbaazi na mizizi ya mtula, ukafunga pamoja, ukamchemshia mtu akanywa, basi aliyekuwa na uchawi au vitu vibaya katika mwili vitakwenda kufa na atakwenda kuwa salama kabisa. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Today Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Nimekupa elimu hiyo ili uweze kuifanyia kazi na uweze kujitibia. Basi kupona kwako wewe ndiyo sadaka yangu nitakuwa nimeitoa mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye amenifunulia ufahamu wa kufahamu miti, nami ninakupa wewe. Lakini kama unasumbuka na ugonjwa wa ini, njoo tukupe msaada, dawa tunazo. Lakini kwa wewe ambaye una sikoseri, njoo upate msaada. Wewe una tezi dume, njoo upate msaada. Una mawe katika nyongo, mawe katika figo, matatizo ya kibofu, kibofu kuziba, njoo upate msaada. Lakini una matatizo ya kuparalyze, stroke, kisukari, njoo upate msaada.